How are you? Very good. Asante. My governor, how are you, my friend? Senator Ray? Nimechelewa kidogo. I overestimated the time. My friend, yes. Sasa namna gani? Very good. Hello, how are you? Habari ndugu? Very good. Ndugu, habari ya Rhamu? Very good, very good, very good. Hello, my dear. How are you? Habari ya Yala? Very good. Woman, habari yako? Very good. Hello, how are you? Habari yako, my dear? Very good. Habari ya Isiolo? No, habari? Very good. Hello, how are you? Very good. Habari ya North Horr? Salama. Very good. Very good. Very good. Asante.
His Excellency, Daktari Samoei Ruto, karibu His Excellency, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto, karibu Mandera, tafadhali sana.
Shangwe na vigelegele. Rais mwenyewe Daktari William Samoei Ruto. William Samoei Ruto.
Watu wa Mandera hamjambo? Mandera hoye! Mandera assalamu alaikum. Mandera bultiin nagaa. Nageenyi badhaadha. Yooyyaa. Hey, naona mnaelewa lugha zote. Kwanza, wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Mandera kwa mara nyingine tena. Na nimefika hapa Mandera leo kwa sababu ya heshima ya kina mama wa hapa Mandera. Wakati ndugu yangu Roba na viongozi wa hapa walisema tuko na hafla ya kina mama wa hapa Mandera, nilisema lazima nifike hapa na mapema, kwa sababu tunaamini ya kwamba mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua kina mama wa taifa letu la Kenya, tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana. Tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nafurahi ya kwamba tumekuja hapa tena kwa mwaliko huu. Nikitoka hapa naenda kule Banisa, tuko na kazi ya maendeleo ya kule Banisa. Na watu wa Mandera, nataka mjue, hiyo mnahesabu nimekuja mara tatu. Mimi nataka niwaambie nitakuja hapa mpaka mtanielewa vizuri na mtanizoea, kwa sababu ile mambo ambayo tunataka ni kuhakikisha ya kwamba ile siasa ya zamani ya ubaguzi na chuki na ukabila tunamaliza katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo rais wa Kenya atakuwa rais ya Wakenya wote, jamii zote, sehemu zote, pande zote za taifa letu la Kenya.